Watazamaji, leo tuna mgeni wetu hapa. Unaweza ukajitambulisha?
Naitwa Solile Franklin. Mamangu anaitwa Enele.
Darasa?
Darasa la pili.
Shule gani?
Kirole.
Shule ya msingi Kirole, si ndio? Okay, nice. Tunashukuru kwa utambulisho wako mzuri. Sasa Solile, unaweza ukaangalia kamera. Una malengo gani ukishamaliza shule? Unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Nitasoma zaidi sana.
Utasoma zaidi sana. Unataka kujifunza na usome zaidi sana, si ndio?
Ndio.
Okay, nice. Tunashukuru. Dada Solile, unadhani kwa nini uko duniani?
Ya sababu Mungu amekupa kazi ya kufanya.
Mungu amekupa kazi ya kufanya kwenye hii dunia, si ndio?
Ndio.
Na kazi kubwa ya kufanya ndani ya hii dunia ina maana ipo ndani yako. Mungu alishakuumba kabla hajakuweka ndani ya tumbo langu. Alishakupa kazi maalum ya kufanya ndani ya hii dunia. Ndio maana akakupitisha kwa mzazi mimi, ili mimi niweze kukusaidia kukuza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sawa Solile? Kwa wewe inabidi uweze kuwa mtiifu na kuweza kusikia Mungu anaongea nini na wewe. Na kazi hiyo ambayo Mungu amekupa wewe kuifanya ndani ya hii dunia ni pale utakapoanza kusaidia watu katika ule upekee ambao Mungu anakuwa amekupa. Sawa? Kuna upekee ndani yako ambao Mungu amekupa. Tunaelewana? Na huo upekee utakapoanza kushare na watu, ndipo watu watajifunza vingi kutoka kwako. Sawa Solile? Hebu niambie kidogo, na wazungumziaje wale watoto ambao ni watukutu, hawajielewi, wakorofi?
Nawaambia kwamba Mungu hajawaumba kuwa wakorofi.
Ndio. Mungu amewaumbaje?
Mungu amewaumba na akili na uwezo.
Okay, sawa. Kwa maana watumie uwezo wao na akili yao ili waweze kuwasaidia watu wengine kwenye hii dunia, si ndio?
Ndio.
Tunashukuru dada Solile kwa kushiriki kwenye kipindi cha leo. Karibu tena siku nyingine.